Jeff Kirui, KTN News.
Na kule Kericho, wafungwa 15 walio kwenye rumande walifanya mtihani wao wa KCPE katika gereza la Kericho GK. Watahiniwa hao ni wale wanaotumikia vifungo mbalimbali wakiwa kati ya umri wa miaka 17 na 42.
Today we started our KCPE examination and the process was good. There is no any issue that has popped up yet, but we are going on well. We have 20 students, of which the eldest is 42 years and the youngest is 17 years.
I'm well prepared for these exams and I am hoping the best will be out. But this is my first time to sit for an exam. I didn't get a chance during my last days, expecting to join Form 1.
Sioni chochote kama inaweza fanya tusifanye kama watu wengine wenye wako raia, sababu wengine wanafikiria ukikuja hapa umefungwa, umefungwa mpaka na akili, lakini hakuna mwenye anaweza funga akili yako. Unaweza fanya chochote ili kuwe kama watu wengine wenye wako raia.
Mara yangu ya kwanza kufanya KCPE ilikuwa 2018 na nilipata marks kidogo. Sasa wakati nilikuja hapa nikatarajia kurudia ndio nione kama marks nitapata ni mingi kidogo inaweza nisaidia niendelee na masomo.
Na bila shaka tunawatakia watahiniwa wote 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 wa KPSEA, KCSE, KCPE kila laheri katika mtihani wenu. Msijitie pressure. Najua nyinyi ni werevu, tunawapenda na tunawaombea na tunawatakia kila laheri. Tunajua kwamba mtafanya vyema kwenye mtihani. Bado tunazo taarifa zaidi kuhusu mitihani ambayo imeanza leo, na kusihi usiende mbali, tuingie madukani kisha tutarudi na mengi zaidi.